Kutoka nchini Kenya, Vera Sidika ameweza kuposti katika mtandao wa kijamii wa Instagram, Facebook. Ameweza kuposti na kushauri wanawake kiafya kabisa na madhara ambayo yanapatikana katika swala la kufanya plastic surgery katika mwili wao, aidha kujibadilisha ngozi au kujibadilisha maumbo kwa makubwa. Vera Sidika ameweza kugusia kabisa katika swala lazima la kubadilisha maumbile. Bana, ukimfuatilia katika posti ambayo alikuwa ameposti Vera Sidika aliweza kumind kabisa, akaweza kusema kabisa kwamba wana, na nukuu alichokuwa anakisema Vera Sidika kwamba Wanawake Jamani, Msithubutu Au Usiwahi Kuruhusu Shinikizo La Rika Likuharibie Katika Mambo Yatakayokuharibia Siku Za Usoni. Nimebahatika Kuwa Hai, Mungu Ananipenda. Bwana, hii posti inaweza kuonyesha kwamba Vera Sidika ambavyo ameweza kubahatika katika kufa, ambapo alivyokuwa amefanya plastic surgery, kwa sababu kuna kipindi ambacho kilikuwa kinatokea watu wanamuuliza Vera Sidika, Vera Sidika alikuwa ametrendi, shape ni kubwa na nini, lakini kumbe Vera Sidika alikuwa amefanya plastic surgery. Na hapo alipokuwa ameposti anasema kwamba ataposti video ya surgery ambayo alikuwa amefanya. Kiukweli kwamba Vera Sidika ameamua kuokoka na kutoka kwenye hilo jangwa. Nitaweka katika link description hapo chini, utabonyeza mshale utaona posti hiyo ilivyokuwa imeandikwa, na kuna posti moja ambayo alikuwa ameandika kizungu, ina maana kwamba alikuwa amegusia East Africa nzima. Ni hatari sana. Vera Sidika ameweza kuwashauri wanawake, kwa hiyo mwenye kuelewa ameelewa, zingatia aliyokuwa ameshauri, na tutazidi kujulishana na video zikiwa hazina maudhui mabaya tutaziposti kupitia Mbaganewsline TV.